Hufanyika kila baada ya miaka 4 na Afrika kipekee inapata bahati ya kupeleka timu tano. Ilikuwa hivyo mwaka 2018 kule Russia na safari hii huko Qatar. Timu tano kutoka Afrika, tatu kutoka Afrika Magharibi kwa maana ya Cameroon, Ghana na Senegal, Tunisia na Morocco kutoka Afrika Kaskazini. Tayari timu zote tano za Afrika zimeweza kushuka dimbani, lakini tumaini kubwa halijaweza kupatikana maana hakuna hata moja ambayo imefanikiwa kuibuka na ushindi. Ilianza mapema Senegal wakikubali kipigo cha bao 2 dhidi ya Uholanzi, mechi ambayo ilikuwa bora sana kipindi cha kwanza kwa Senegal, lakini kipindi cha pili mambo yakawa tofauti. Dakika za mwishoni Uholanzi wakabadili uhalisia wa mchezo wakipata bao la kwanza, na baadaye dakika za nyongeza wakafunga bao la pili, na lile ambalo lilikuwa linatarajiwa labda Senegal wanaweza kuonesha utofauti, mambo yakaenda mrama. Mchezo uliofuatia baada ya Senegal kukubali kipigo cha bao 2-0 kutoka kwa Uholanzi kunako kundi A, mchezo ulioleta taswira nyingine ulikuwa ni kati ya Denmark na Tunisia. Tunisia wakiwa kundi D wakifuatana na Ufaransa, Denmark, Australia na wenyewe. Mchezo wao uliisha kwa sare bila kufungana, na Tunisia ikaandika historia ya kuwa timu ya kwanza kutoka Afrika kukusanya alama katika kombe la dunia, lakini bado ukawa ni mwendelezo wa kuto kupata bao katika michezo hiyo. Ikumbukwe Senegal mapema alipoteza bao 2-0 na wao mchezo wao ukaisha bila bila. Mchezo mwingine ambao uliweka taswira kwa upande wa Afrika ilikuwa ni Morocco dhidi ya Croatia, mchezo ambao ulikuwa bora kwa upande wa timu zote mbili na mwisho wa siku wakagawana alama. Tunisia na Morocco ndio ambao wakachukua alama. Siku ya jana Cameroon akicheza dhidi ya Uswizi amekubali kipigo cha bao 1-0, bao ambalo limefungwa na mchezaji mzawa wa Cameroon na kuibua taswira kubwa kwenye mitandao ya kijamii na akatengeneza tukio la kipekee baada ya kufunga bao hilo. Embolo hakuweza kushangilia kwa maana aliwafunga ndugu zake. Baada ya mchezo huo, mchezo mwingine ambao ulisubiriwa, huenda Afrika ikashuhudia rekodi ya kipekee, huenda Afrika ikapata ushindi wake wa kwanza, lakini mambo hayakuwa hivyo. Ghana wakakubali kipigo cha mabao 3-2 kutoka kwa Ureno ikiongozwa na Cristiano Ronaldo. Katika mchezo huo Ghana walionekana kuwa bora kama walivyokuwa Ureno, hususan dakika 45 za kipindi cha kwanza. Miongoni mwa nyota ambao walionyesha ubora mkubwa sana ni Kudus, mchezaji ambaye alikuwa ana kasi, maarifa makubwa na utulivu anapofika kwenye eneo la ushambuliaji. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ilikuwa ni bila kwa bila. Waafrika wakaamini kwamba leo tunaweza tukapata jambo, leo lolote linaweza kutokea. Alikuwa ni Cristiano Ronaldo kipindi cha pili akakomesha wavuni mkwaju wa penalty baada yeye mwenyewe kufanyiwa madhambi. Watu tukaamini kwamba na leo kimbilio halipo tena. Muda ukaenda taratibu, mchezo ukazidi kuendelea. Alikuwa ni Kudus mara baada ya kutoka kuwakosa Ureno baada ya goalkeeper kuonyesha umahiri mkubwa kudaka shuti lake, basi alitengeneza mpango mkakati na kuweza kuweka pasi murua kabisa, Andre Ayew akaweka kambani, ikawa ni 1-1. Mara baada ya hapo shughuli ikaendelea dimbani, jasho likazidi kuvuja, mabadiliko ya kufanyika. Alikuwa ni Bruno Fernandes kutoka Manchester United akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa ya Ureno, akiwa bora kweli kweli katika dimba. Alifanya kila kitu katika mchezo wa jana na kupika mabao mawili kwa Ureno, na baadaye Ghana wakaja kupata bao la pili, shughuli ikaisha 3-2. Ghana wakaandika rekodi ya kuwa ni timu ya kwanza kutoka Afrika kufunga mabao mengi kwa maana ya mabao matatu, lakini rekodi ya kipekee ndiyo timu ya kwanza kutoka Afrika kuweza kufunga mabao mawili katika mchezo mmoja, kitu ambacho hakijafanywa na timu zote nne ambazo zimetangulia. Hadi michezo ya raundi ya kwanza inatamatika ya kombe la dunia huko Qatar, hakuna timu ya Afrika ambayo imeweza kuibuka na ushindi, ila rekodi ya kipekee ni kutoka kwa Morocco na Tunisia ambao wao wameweza kukusanya alama kutoka katika michezo yao. Nini ambacho kina nafasi ya kuendelea? Ni wakati wa kusubiri na kuona. Senegal leo watakuwa dimbani dhidi ya Qatar. Je, Afrika inaweza kupata ushindi wa kwanza katika mashindano hayo?
Ni wakati wa kusubiri na kuona kitu bora kwa Senegal. Wametoka kucheza mechi ngumu dhidi ya Uholanzi, timu ambayo inaonekana kuwa bora kwenye kundi, ambao wao watakuja kucheza dhidi ya Ecuador hapo baadaye majira ya saa 1. Senegal mchezo wao utakuwa majira ya saa 10. Qatar wenyeji wa mashindano haya hawana ubora mkubwa sana kulinganisha na namna ambavyo walivyokuwa Uholanzi. Inawezekana wakapatikana utofauti katika mchezo wa leo kama Senegal watajipanga sawa sawa. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.